Ansgar Muhali, nimetokea mkoa wa Morogoro. Nimekuja kumwaibisha shetani na kumshuhudia Mungu katika matendo makuu.
Ndio.
Jambo la kwanza, huwa mimi nafuatilia sana ile Komboa Familia kupitia TV. Na katika yale maombi yangu niliandika maombi makubwa matatu.
Aha.
La kwanza, nipate kazi. Mimi ni fundi mjenzi. Lakini katika hiyo kazi nilimwomba Mungu kwamba bosi atoke nje ya nchi. Na la pili nipate mtaji.
Ndio.
La tatu nijenge nyumba ambaye kila jirani anayenifahamu kazi zangu ashangae.
Ndio.
Kuna siku ulisema kwamba kwenye Komboa Familia ukasema nyosheni simu zenu juu, nikanyosha simu juu, ukanitamkia kwenye simu na mimi nikaamini, nikabeba lile moyoni, nikaamini.
Aha.
Nilivyoamini, wiki haijapita nikapigiwa simu kutoka yule mtu ametokea nchi ya Marekani.
Ndio.
Amepiga simu amesema kwamba wewe unaitwa Samuel, nikasema ndio. Sijafahamu namba ile amepewa na nani. Akasema kwamba niko na kazi yangu, naomba unifanyie sehemu inaitwa Kinguruila.
Ndio.
Mimi nikawa na furaha kwa sababu nishamkabidhi Mungu. Nikasema kila kitu kitenda katika mikono ya Mungu. Ile kazi kwa mara ya kwanza mimi kufanya kazi kama ile nikapata shilingi milioni 9.
Milioni 9.
Milioni 9.
Kufanya kazi kama hizo
Alafu nikaifanya ile kazi kwa uaminifu na pabila kuonana, kukutana uso kwa uso na bosi.
bila kuonana na mwenyewe.
Amina.
Aha.
Ilikuwa ni swala la WhatsApp tu basi.
Ndio.
Umefikia wapi? Umefikia wapi? Anatuma hela nini hivyo. Haya, tulipomaliza ile kazi nikaomba Mungu lile ombi la pili kwamba nipate nyumba yangu. Kweli Mungu alinipa pesa tena kirahisi, nikapata nyumba nzuri na nimekamisha kila kitu, na sasa nipo kwangu na familia yangu tayari.
Tayari.
Hiyo kama unavyoiona hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Hiyo ni ombi la pili ambalo Mungu amenitendea kiukamilifu.
Ndio. Aha.
Ombi la tatu nilikuwa naomba kwamba nipate mtaji. Nimechoka kuajiriwa ajiriwa.
Ndio.
Ile siku ambayo, ile Jumapili ambayo tunakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Mimi ile siku niliahirisha kufanya jambo lolote, nikashinda sebuleni kwangu.
Unafuatilia.
Nafuatilia.
Uko mkoa gani?
Niko Morogoro pale mjini.
Ndio.
Yeah. Mimi niseme kwamba kabla sijasema mtaji umepatikana vipi, kwa watu ambao wananiona wa Morogoro wanaofahamu maisha yangu.
Ndio.
Mimi mtume simfahamu, anifahamu, hatujai kuonana.
Ndio.
Kwa kuwa watu wengi wanasemaga kwamba nikishuhudiaga kwa watu wanasema hapana, huyu amepangwa.
Wanasema umepangwa.
Nimepangwa. Na ndio maana leo nimekuja katika madhabahu hiyo, watu wanaohisi hivyo wanione.
Ndio.
Nilipomaliza kula ule mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, wiki haijaisha nimepata mtaji,
Aha.
na nikasema kwamba sitafungua kwanza hiyo ofisi mpaka nifike madhabahuni nikachangie injili na mtume anibariki afungue milango ya uchumi, ndipo niweze kufungua biashara.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa.